Naomba unipe nafasi ya kunisikiliza jioni hii. Majina yangu hayajabadilika, ni Sir Gilbert. Saa ile ya SIR alafu Gilbert. Ni mchungaji wa kanisa la TAG NCC Machimbo. Kwa neema ya Mungu tu nimepata kibali mbele za Bwana na mbele ya kamati kuu ya Tanzania Assemblies of God kuteuliwa kuwa mtunza hazina wa jimbo la Ilala Mashariki. Asante sana kwa makofi mazuri, Mungu akubariki sana. Sasa nataka niende moja kwa moja katika lililonileta. Nataka nifanye darasa na wewe, natumai una Biblia. Huu ni mwaka wa uamsho, tunataka Biblia, tuone Biblia juu. Huwezi kupata uamsho bila neno la Mungu, utaamka vipi? Umeona sasa mambo hayo. Kwa hiyo inaonekana leo Biblia ni chache kuliko waliohudhuria. Mwambie jirani yako ambaye hana Biblia, mwambie Biblia iko wapi? Umekuja kutalii hapa. Alafu mwambie, wewe si ulisema unataka uamsho? Haya, tuone diary juu kama uko nayo diary au daftari. Ehe. Tunaona diary ni chache kuliko watu tulioko hapa. Kuna kazi ya kufanya. Haya, nione kalamu juu. Sasa nione vyote vitatu, Biblia, diary na kalamu. Aha. Kwa hiyo uamsho kumbe bado hapa. Jamani, haleluya. Mwambie jirani yako uamsho bwana kumbe bado. Maana ingekuwa tayari tungeamini hapa watu wote tungekuwa na Biblia na daftari ama diary na kalamu. Sasa bado tuna changamoto hapo. Maandiko yangu ya msingi katika darasa langu leo, pamoja kwamba kuna Matendo 1:8 ambayo ni common, mimi nataka nianze na Matendo 1:4 hadi 5. Leo ni siku ambayo tunamtaka Roho Mtakatifu. Katika Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, nitajaribu kufanya darasa kadri inavyowezekana, lakini mambo yakikolea wewe utanisamehe tu. Utaona mtumishi tena aina gani ya darasa tena hili. Sawa jamani? Aha. Matendo 1:4 hadi 5. Somo langu litakuwa na vipengele vikuu vinne. Nataka nikupe kabisa mfumo. Kwanza nitakuwa na utangulizi. Jambo la pili, kipengele cha pili kitakuwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Alafu kipengele cha tatu, mbona ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno katika maisha ya kila Mkristo? Mbona ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno katika maisha ya kila Mkristo? Mbona ni muhimu mno? Alafu kipengele cha tatu na cha mwisho, ama kitakuwa cha nne katika darasa letu, tunawezaje leo kujazwa na Roho Mtakatifu? Tunawezaje leo kujazwa na Roho Mtakatifu? Kwa hiyo hivyo vipengele vinne katika darasa langu. Kama umekopi vizuri, Utanisaidia turudie pamoja mimi na wewe. Cha kwanza kipengele ni nini? Nguvu zaidi, utangulizi. Kipengele cha pili, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Muulize jirani yako, jirani, eti ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Mwambie nakuuliza tu. Haya, kipengele cha tatu, mbona ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno katika maisha ya kila Mkristo? Mbona ni muhimu mno? Kipengele cha nne, tunawezaje leo kujazwa na Roho Mtakatifu? Asante sana. Turudi katika maandiko yetu sasa. Umepata ile framework ya darasa letu leo, na mimi nitaifuata, nitajitahidi. Matendo 1:4-5. Hata alipokuwa amekutana nao, amewaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Nayapenda hayo maneno ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ninyi hapa leo mtabatizwa tena ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa dakika chache zijazo. Amen. Vizuri sana. Ukitaka kuyaweka mahubiri yangu haya yote nitakayoyaongea katika sentensi moja inawezekana. Na sentensi yenyewe itakuwa hii: unaweza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu leo hii. Shike mkono jirani yako, mwambie maneno hayo. Unaweza kubatizwa katika Roho Mtakatifu leo hii. Tena bado unaongea polepole sana, sisikii. Ongea naye mpaka aache uchovu. Vizuri sana, asante. Somo langu ubatizo katika Roho Mtakatifu. Makusudi ya mahubiri yangu leo ni nini? Ni kuona vijana wa jimbo la Ilala Mashariki wakibatizwa kwa Roho Mtakatifu na kutembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nini langu leo? Kuona vijana wa jimbo la Ilala Mashariki wakibatizwa kwa Roho Mtakatifu na kutembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sio tu kubatizwa peke yake, la hasha, nataka na kuona kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Nataka kuweka msingi kidogo ili baadaye nikichangamka basi wewe utaniwia radhi. Utangulizi. Nataka niongelee kidogo kitabu cha Matendo ya Mitume kwa dakika chache hizi. Kitabu cha Matendo ya Mitume kina historia ya msingi ya kuenea kwa Ukristo. Hiki kitabu tulichosoma, kitabu cha Matendo ya Mitume kina historia ya msingi ya kuenea kwa Ukristo. Katika miongo mitatu mara baada ya kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ingawa kuna injili nne zinazoelezea juu ya maisha ya Yesu Kristo. Injili nne hapa nalifaa Injili ya Mathayo Mtakatifu ambayo inamzungumzia Yesu Kristo kama mfalme wa Wayahudi. Injili ya pili inayolifaa hapa ni Injili ya Luka, ambayo inamlifaa Yesu Kristo kama mwanadamu wa kawaida. Thimu yake, Yesu Kristo ni mwanadamu wa kawaida. Injili ya Marko ambayo msingi wake inaelezea Yesu Kristo ni mtumishi wa Mungu, na Injili ya Yohana Mtakatifu ambayo inaelezea Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo utaweza kuona katika Injili hizi nne, kila mmoja mwandishi aliona achukue jambo alilolikusudia na linalomhusu kulielezea kwa makusudi yake. Lakini kuna kitabu kimoja tu katika Agano Jipya kinachofuatilia kupanuka kwa kanisa la kwanza. Kitabu kimoja tu kinachofuatilia kupanuka kwa kanisa la kwanza. Kitabu hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume na kimeelezwa kama egemeo ama tegemeo la Agano Jipya. Kitabu hiki ni moja kati ya vitabu viwili vinavyokubaliwa kuwa mwandishi ni Luka Mtakatifu. Luka hakuwa tu mwandishi peke yake, lakini Luka alikuwa daktari wa wanadamu. Utaona katika maandiko, kwa mfano Wakolosai 4:14 anatajwa Luka kama daktari, tabibu, daktari wa wanadamu. Lakini Luka kama msomi wa hali ya juu alikuwa mwanahistoria mzuri sana. Aliweza kufuatilia mambo ya kihistoria na kuyaandika kwa utaalamu wa hali ya juu sana. Na ndio maana aliweza kumuaddress Theophil juu ya changamoto ambayo alikuwa amekutana nayo. Kwa hiyo Luka ni mwanahistoria. Lakini pia Luka Mtakatifu aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume, Luka alikuwa mchungaji. Na kimsingi alikuwa mchungaji wa kwanza kuchunga London, Uingereza. Kwa hiyo Biblia yako inaitwa Troa. Luka pia alikuwa mchungaji. Aliweza kuchunga kanisa. Leo inaitwa London. Nyakati za Luka ilikuwa inaitwa Troa. Na hapo ndipo walipokutana na Mtume Paulo katika safari yake ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuambia kwamba Mungu anapenda pia kuwatumia wasomi kwa ajili ya kazi yake. Alianza zamani na atafanya hivyo hata leo kwa jina la Yesu. Tunahitaji wasomi katika kanisa ili kuliaddress kanisa katika nyakati hizo bila mapungufu yoyote. Mwambie jirani yako utaitakiwa wewe hapo. Mwambie katika wasomi utatakiwa wewe hapo. Luka aliandika kitabu cha Luka na cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Luka kinamfahamisha msomaji kuhusu maisha na kazi za Yesu Kristo. Kusudi la mwandishi Luka ni kutoa maelezo Juu ya kuanza kwa Ukristo na jinsi Mungu alivyojidhihirisha nafsi yake mwenyewe katika mwili wa Yesu Kristo kwa kupitia kanisa. Luka anajaribu kuonyesha hali ambayo kanisa la kwanza lilikabiliwa nayo na wakati wa kuenea kwake wakati wa utawala wa Rumi. Luka anathibitisha katika kitabu hiki kwamba kazi ambayo Bwana Yesu aliianzisha alipokuwa duniani anaendelea kuifanya katika kanisa lake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Katika kuenea kwa Ukristo, mkazo mkubwa umewekwa kwa Roho Mtakatifu katika kitabu chote. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Hakuna kilicho muhimu zaidi katika maisha ya kijana wa Ilala Mashariki zaidi ya kubatizwa na Roho Mtakatifu. Narudia tena kusema maneno hayo, hakuna kilicho muhimu zaidi katika maisha ya kijana wa Ilala Mashariki kuliko kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa kifupi, unahitaji kubatizwa katika Roho Mtakatifu leo hii. Kwa nini nakazia hapo? Nakazia hapo kwa sababu iko mifano katika maandiko ya vijana kama sisi, walikuwa wanadamu kama sisi, wakapata neema ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sio tu maisha yao yalibadilishwa, lakini hata utendaji wao ulibadilishwa, lakini hata nafasi zao katika jamii zilibadilishwa. Natamani jioni hii kila kijana aliyoko hapa leo ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, maisha yake yabadilishwe, mazingira yake yabadilishwe, nafasi yake katika jamii ibadilishwe. Maandiko yanatupa mfano wa vijana katika Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 5. Yuko kijana pale anaitwa Filipo. Yuko kijana pale anaitwa Stefano. Yuko kijana pale anaitwa Prokoro. Nataka nimwongelee Stefano. Stefano sio tu kwamba alijaa Roho Mtakatifu peke yake kama kijana, manake anatuonyesha Stefano kuna uwezekano wa kujaa Roho Mtakatifu ukiwa kijana. Hilo jambo halina maswali, maana Stefano alijaa Roho Mtakatifu akiwa kijana. Lakini Biblia inatuambia Stefano hakuishia tu peke yake kujaa Roho Mtakatifu tu peke yake. Maandiko yanatueleza Stefano alijaa imani. Kwa hiyo alijaa Roho, alafu Stefano akapiga hatua zaidi akajaa imani. Alafu Stefano akapiga hatua zaidi akajaa neema. Alafu Stefano akapiga hatua zaidi akajaa nguvu za Mungu. Si kama unanipata? Stefano alijaa Roho. Stefano alijaa imani. Stefano alijaa neema. Kumbe nataka nikwambie kitu, kama hauna Roho Mtakatifu unaweza ukaoperate chini ya kiwango cha neema. Lakini nataka nikwambie, ukijaa Roho Mtakatifu sawa sawa jioni hii, kuna kibali kingine kitafunguka, utajaa imani. Kuna kibali kingine kitaachiliwa, utajaa neema. Kuna kibali kingine kitaachiliwa, utajaa nguvu za Roho Mtakatifu.
Mimi wakati wote nakataa Ukristo wa kawaida, hauna faida. Ukristo wa kawaida unakataliwa tu, sio na mimi peke yangu, ulikataliwa hata na Yesu Kristo. Alipokuwa anaondoka aliwaambia wanafunzi wake, sitaki kiherehere, kaeni ndani, maana nyinyi hamna nguvu, kaa ndani. Mtu ambaye hana nguvu anakatazwa kiherehere. Yesu akasema, usiongee habari zangu wala usiongee mambo niliyoyafanya, kaa ndani, kaa kimya, usubiri utakapojazwa. Sijui kama unanielewa. Hata mbingu inakataa watu ambao hawajajaa Roho. Kama mbingu inakataa watu ambao hawajajaa Roho, dunia haiwezi kuwaheshimu watu ambao hawajajaa Roho. Dunia haiwezi kushika adabu kwa watu ambao hawajajaa Roho. Jioni hii ya leo nimekuja kukwambia wewe na mimi tunahitaji kujaa Roho hapa hapa, wakati kama huko, jina la Yesu, ili tujae imani, ili tujae neema, ili tujae nguvu za Mungu. Alafu maandiko yananiambia katika mstari wa 8, Matendo 6:8, Stefano akaanza kufanya demonstration. Mkurugenzi, hii dunia inakoenda, kama hauna power kanisa linafungwa. Kama hauna demonstration kanisa litafungwa. Sikutanii kabisa. Sasa hivi dunia imechanganyikiwa, inataka matokeo. Haitaki tena stories, inataka matokeo. Ukisema ninaye Yesu, onyesha Yesu tumuone waziwazi. Ukisema unayo power, onyesha power tuone waziwazi. Ukisema umejaa Roho, onyesha uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako tuone waziwazi. Dunia haitaki wababaishaji kama mbingu vile haitaki wababaishaji. Jioni hii tuko hapa, hatujaja kubabaisha. Tumeacha vitanda vyetu, tumeacha vitu vyetu, tumekuja chini ya dari ya nyumba hii kwa sababu tunataka kujaa Roho, kwa sababu tunataka tupate nguvu za Mungu, kwa sababu tunataka tupate neema ya Roho Mtakatifu jioni hii. Hebu piga kelele, sema fire. Hebu piga kelele, sema tena fire. Mwambie jirani yako ulisema utafundisha. Mwambie jirani yako alisema atafundisha. Lakini pia nilisema utaniwia radhi nikipotea njia. Yote yaende pamoja. Sijui unanipata. Sijui unanielewa. Mungu yuko tayari kukujaza Roho. Roho Mtakatifu yuko tayari kuwa ndani yako. Ni hatari tu wewe weka mambo yako sawa. Kuna kitu jioni hii utapokea kwa jina la Bwana. Yale yasiyokwenda sawa sawa yatakwenda sawa. Yale yaliyochelewa yatatokea ghafla. Yale yaliyoshindikana yatawezekana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka vijana wa Ilala Mashariki wajae Roho, wajae imani, wajae nguvu za Mungu, waweze kuwa na hekima. Nataka vijana wa Ilala Mashariki wawe na mfano, wawe na matokeo kwa damu ya Yesu. Hebu piga kelele, sema fire. Piga kelele, sema fire. Ya, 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 ya. Mwambie jirani yako anaongea na wewe. Unajua maandiko yanasema Stefano. Napenda ile maneno, yale maneno ni ya kitata. Sio Mungu akafanya kupitia Stefano. Soma mstari wa 8. Imeshift kutoka kwa Mungu kufanya, imeshift. Imebaki inastiki kwa Stefano. Inaandikwa Stefano akafanya ishara, sio Mungu. Stefano akafanya ishara na maajabu katika watu. Unaelewa maana ya ishara? Stefano alifanya wonders. Stefano alifanya marvelous. Stefano alifanya tremendously kupitia Roho Mtakatifu ndani yake katika watu. Ina maana watu waliokwama walikwamuliwa, watu wenye huzuni walifarijika, watu wanaochezewa na nguvu za giza walifunguliwa. Manake watu waliofungwa wakafunguliwa, watu ambao hatima zao zimecheleweshwa ziliachiliwa. Stefano alifanya hayo. Jioni ya leo utafanya hayo kwa damu ya Yesu. Nataka uende kwenye hatima yako kama Mungu alivyokukusudia. Haujaja hapa kwa bahati mbaya. Nataka Nataka ustawi, nataka ustawi, nataka umiliki, nataka upanue mipaka. Maisha yako lazima yabadilike, wala sio kwa nguvu ya ugali, bali kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu nisaidie kupiga fire. Hebu sema fire, ya, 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 ya. Piga kelele, sema fire. Na ukataa Ukristo wa kawaida with passion. Ukristo wa kawaida unatia hasara. Ukristo wa kawaida unachelewesha. Na ukataa ujana wa kawaida. Kijana wa kawaida anatia hasara. Sio tu anatia hasara kwa watu wengine, anatia hasara pia kwa maisha yake, anatia hasara kwa familia yake. Kuna vijana tunawategemea wainuke kama nguzo za familia, wabadili hali inayoendelea kwenye familia, wamtambulishe Mungu aliye hai, wamtambulishe Mungu asiyeweza kuzuilika katika maisha ya watu. Piga kelele, sema fire. Tuko pamoja? Hii mic yako iweke vizuri, inaonekana haijaokoka hii. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Nataka ubebe power. Yaani mpaka mahali wanakutaja jina lako kamili kamili na vitu vitokea. Stefano alifanya ishara, alifanya maajabu. Unaelewa maana ya maajabu? Alifanya maajabu kwa kauli yake. Kwa nini aliweza kufanya maajabu? Kwa sababu alijaa neema, full of grace. Kwa sababu alijaa imani, full of faith. Kwa sababu alijaa nguvu za Mungu, full of power. Tunahitaji power. Ukiwa na power hamna mtu atakunyamazisha. Ukiwa na power hakuna mtu atakataa. Ukiwa na power hamna mtu atadharau. Watu wamejifunza kuheshimu power. Ndio maana mahali moto unawaka watu hawatii kidole, lakini ukizima watu wanatia miguu. Natangaza maisha yako yawake leo, yawake kesho, yawake milele kwa damu ya Yesu. Natangaza idara iwake, wanawake wawake moto, vijana wa kiume wawake moto. Tunataka fire. Watu wakiangalia wanaona fire, wanaona fire kila mahali. Piga kelele, sema fire. Sema Roho Mtakatifu nifanye ni wake. Sema Roho Mtakatifu nifanye ni wake. Jamani, amina. Mwambie jirani yako unatakiwa kuwaka, ulete mabadiliko. Nani hapa anatoka familia babake mbunge? Mkono juu. Hakuna. Nani hapa baba yako mheshimiwa diwani? Yuko wapi? Hakuna. Empty. Nani hapa baba yako mjumbe wa nyumba kumi? Hata unapochaguana sijui wanapatikanaje. Unasikia tu fulani mjumbe. Manake hiyo hamna, si ndio? Manake ni kwamba hautoki familia ya kifalme. Hiyo ndio maana yake. Hautoki familia iliyofanikiwa sana. Hiyo ndio maana yake. Sijui kama unanielewa. Unatoka familia ya kawaida. Lakini nataka nikwambie familia ya kawaida inaweza kubadilishwa na mtu wa kawaida aliyetoka kwenye familia ya kawaida, aliyebeba power. Aliyebeba power. Aliyebeba power. Nataka nikwambie watu waliwajua wanafunzi wa Yesu hawana elimu. Walijua wanafunzi wa Yesu hawana shule. Lakini nataka nikwambie walipobeba power, you have to carry power. Walipobeba power wakasema hawa walioupindua ulimwengu wamefika hata huku. Power inapindua vitu, power inabadilisha vitu, power inafanya vitu vipya vitokee, power inaleta matokeo mapya, power ina connect, power ina fursa, power ina connection. Rabosa kaba. Piga kelele, sema fire. Sema fire ya. Gonga, mpe mmoja high five, mwambie power. Mwambie you need power. Mwambie you need power, power, power. Holy Spirit power. Aribosaka, mpe tano. Mpe tano jirani yako. Mwambie you need power. Unajua mimi huwa napenda watu waliopata power wa kawaida, watu waliokuwa wanachukulia kawaida, hawana shule, hawana background, lakini alipokutana na power watu wakajifunza kupay attention. Unajua katika Matendo sura ya 3 Petro na Yohana walipokuwa wamebeba power katika Matendo sura ya 2. Na unajua ile power ya Matendo sura ya 2 ilijazwa nyumba yote, alafu akajazwa kila mtu aliyekuwa pale hadi raha. Na mimi natamani jioni hii ijazwe nyumba hii yote, alafu ipitwe kiti kwa kiti, mtu apate power. Kiti kwa kiti mtu apate moto. Ukitoka hivyo watu wanasema amekuja mtu mpya. Hey, unaongea na wewe jioni ya leo. Roho Mtakatifu anakutamani, amenituma nije niongee na wewe. Inawezekana. Jamani amina. Jamani amina. Napenda inavyoandikwa. Matendo 3:1 inaandikwa. Alikuwa na mtu hajawahi tembea tangu tumboni mwa mamaye. Yaani ana mkwamo kutoka kwenye tumbo la mama yake. Akazaliwa hawezi kumove. Wakajitokeza Wasamaria wema. Ikawa kila asubuhi wanampitia kwenye geto lake. Wanasema, "Oyo mwanangu, kaa sawa, tunakupitia." Anasema kama kawaida. Njiani pale karibu na mlango mzuri. Twende pale mwanangu tukakusimike tukuache. Anasema niko sawa. Wanaingia wanambeba kama kiroba. Wanaenda wanamsimika pale kwenye mlango mzuri pembeni hivi. Alafu wanasema tutakupitia jioni mwanangu. Sichange kama kawaida. Mimi huwa najiuliza walishindwa nini kumbeba mpaka ndani ya kanisa? Nataka nikwambie usitegemee watu, hawawezi kukupeleka kule wao wanaenda. Unahitaji kubeba power uende kule wanakoenda. Kama unanipata. Ay. Sasa hapa Biblia inaniambia kama saa 9 hivi muda wa swala, wanaume wanapita pale. Ay. Anapita Petro na Yohana kama kawaida. Wanapita pale. Ukumbuke Yesu amewahi kupita zaidi ya mara mbili na jamaa alikuwepo na hajapata kitu. Sijui unaelewa. Unaweza kukaa kwenye pozi ambalo huwezi kukaa pozi ambalo utarajii chochote kikatokea chochote. Lakini maandiko yanasema alipomwona Petro na Yohana, aliona tu anavyotembea, akajua hao wanaume lazima wana dhahabu. Kama hawana dhahabu hao wana fedha. Kama hawana fedha kuna kitu wanacho, maana wanavyotembea. Akasema watu ndio hawa. Biblia inasema akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwa. Nataka nikwambie pozi la leo litakalokutoa ukikaa kwa kutarajia kitu kutoka kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakupa kitu leo. Roho Mtakatifu atakutendea kitu leo. Roho Mtakatifu atakufanyia kitu leo. Heri bosakaba. Piga kelele, sema fire. Petro akamwambia, kama alijua, unajua ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna kitu ambacho hujui. Anajua anataka dhahabu, anataka fedha. Petro akamwambia, fedha na dhahabu baba hapa hamna. Akasema sasa kama fedha na dhahabu hamna, mmesimamia nini? Wakamwambia tuna kitu. Sisi tuna kitu. Yale maneno ya Petro ya kijeuri, anasema tuna kitu, na kile tulicho nacho ndicho tunachokupa. Nataka nikwambie, ukiwa umaskini unatoa umaskini, ukiwa tajiri unatoa utajiri, ukiwa na power unatoa power. Nataka nikwambie jioni ya leo tutatoa power. Roho Mtakatifu ndio power. Roho Mtakatifu ndio msaada wewe. Rakosakaba. Tutatoa power kwenye masomo, tutatoa power kwenye ndoa, tutatoa power kwenye hatima, tutatoa power kwenye biashara, tutatoa power kwenye mipango, tutatoa power kwenye kilimo. Catch power. Piga kelele, catch power. Catch power, catch power, catch power. Catch power, catch power, catch power. Unaelewa? Petro akamwangalia, akamwambia fedha na dhahabu mimi sina. Unajua kuna muda mwingi tunahangaika na fedha na dhahabu. Fedha na madhahabu hayana majawabu kwenye mtu mwenye critical issues. Kuna saa mtu anakufa na ana mapesa mfukoni mwake na hayaleti majawabu. Petro akasema ninayo majawabu juu ya hii hali, na sitaki tena mtu yeyote akuchukue hapa begani. Umeelewa? Akasema nakopa kwa jina la Yesu Kristo wana mwanangu, simama uende. Alafu akumwambia aende wapi? Unaelewa? Yule bwana akabaki anazubazuba. Biblia inasema Petro akaenda akamshika mkono akamuinua. Tatizo lililoanza tangu tumboni mwa mamae linafyatuliwa na mwanaume mwenye power dakika chache tu. Kijana anakuwa sawa. Akasimama akaenda. Unafikiri alienda wapi? Alisimama akaenda hekaluni ambako hajawahi ingia. Unafikiri alikaa wapi? Hajui utaratibu, alikaa kwenye kiti cha kuhani. Karakorobo sakaba yakasakarabasaka. Jioni hii ya leo tunataka mwanamke mmoja abebe power aingie mahali watu hawajawahi ingia. Tunataka dada mmoja abebe power afanye mambo ambayo watu hawajawahi fanya. Tunataka kijana mmoja abebe power, huo mtaa ushike adabu ambayo hujawahi. Piga kelele sema fire. Piga kelele sema fire. Piga kelele sema fire. Ya. Mwanaume akaingia hekaluni, akakuta watu wanapiga praise ya mazoea. Wengine wameinua mikono, wengine wametia mfukoni. Mwanaume akasema, mimi mara ya kwanza nimeingia, mtanionyesha. Akaanza kucelebrate mwanangu. Akaanza kucelebrate mwanangu. Akaanza kucelebrate mwanangu. Watu wakaanza kushangaa, huyu anayecheza hapa si ndo asubuhi tulimpita pale? Akaanza kucheza mwanangu. Akaanza kucheza mwanangu. Anacheza na ana power ya Roho Mtakatifu iliyomponya. Akacheza mpaka ibada ikasimama. Watu wakaulizana, huyu si ndio yule? Akaingia Petro akasema, mnashangaa nini? Msishangae jambo kama hili. Hiki ni kitu cha kawaida kwa watu walio kufanya yasiyowezekana yakawezekana, ili wala sio jambo geni. Kuinua viwete wakatembea, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, na waganga wakaacha tunguli wakarudi kwa, wala si jambo geni. Petro akamsimamisha jamaa, akasema, mnamuona huyu anasimama? Sio nguvu zetu. Napenda yale maneno. Sisi mnajua hatujasoma, sio shule yetu. Alafu sisi mnajua hatuna hela, sisi ni wavuvi, wabangaizaji, sio ujuzi wetu, maana ujuzi wa samaki na mtu wa bila. Kaambia Yesu, yule ambaye nyinyi mlimkataa ndio anamfanya mwanaume huyu anasimama. Unaelewa? Ibada ikabadilika. Wakawatoa nje, wakaitisha kikao. Inakuwaje? Sasa sura ya 4 mimi ndo naipenda zaidi. Sura ya 4 ya Matendo, baada ya kikao wanasema wakafanya uchunguzi, wakagundua hawa watu hawana elimu. Hawa watu hawana pesa. Ila kwenye ugunduzi wao wanasema tumegundua hawa walikuwa na Yesu. Huo ndio ugunduzi wamegundua. Hawa walikuwa na Yesu. Hivi nataka nikuulize, watu wakikuchunguza wanagundua uko na nani? Kasema hawa wako na Yesu. Sasa napenda sasa yale maneno yanayofuata. Wanasema hawa watu hawa sisi tunawakataa, hawa watu tunawapinga, lakini ishara walioitenda mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kukataa. Umeona power hiyo? Yaani power inaondoa ubishi. Power inaondoa utata. Mtu anasema mganga wa kienyeji ni ana nguvu kuliko Yesu, na wewe unasema Yesu ana nguvu kuliko mganga. Twende tuonyeshe power. Mwambie mganga, fanya mambo yako nifariki, alafu ukifeli mimi nifanye mambo yangu ufariki. Tuone sasa. Sijui kama unanielewa. Power ina majawabu. Watu wamekuwa waoga, hawana power. Waoga wa maisha hawana power. Waoga wa utumishi hawana power. Waoga hawana power. Waoga wa kutafuta baraka hawana power. Nimekuja nikwambie wakati wa leo, leo hii unaweza beba power na ukarudia vitu vyote sawa na vikaenda sawa sawa. Jamani amina. Jamani amina. Wakawaambia sasa, jamani, tunataka tukuulizeni, ni kwa mamlaka ya nani na kwa jina la nani? Maswali gani hayo? Si umefanya utafiti?
Tumefanya utafiti, maswali gani hayo? Sasa napenda CV ambayo Petro anaidadavua pale kwa wale majamaa. Anamfafanua Yesu. Napendaga ile. Petro anasema, ninyi mlimkataa yule mwenye haki, yule mtakatifu, yule mkuu wa uzima. Check CV hiyo. Yule mtakatifu, yule mwenye haki, yule mkuu wa uzima. Nyinyi mlimkataa na kumsulubisha. Lakini huyo ndo anamfanya huyu anasimama hapa leo. Wakamwambia kuanzia leo msitaje tena jina kama hilo. Watu waoga ambao zamani walikuwa wakiulizwa tu uko na Yesu, wasema mimi simjui mtu huyo. Ghafla wamesimama na ujasiri. Petro anasema jamani, imefika saa sasa muamue nyinyi wenyewe, tumtii Mungu ama tuwatii wanadamu. Sisi tumechagua kumtii Mungu. Wale wakasema huu ujasiri kaupata wapi? Kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa ujasiri. Utasimama kwa zamu yako mpaka matokeo yatokee. Hata kama hauna support ya mtu mwingine, Yesu na Roho Mtakatifu anatosha. Utasimama mpaka upenye, utasimama mpaka utoboe, utasimama mpaka ushinde, utasimama mpaka uvuke. Piga kelele, nitasimama mpaka nipenye. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Nasema uko tayari? Mwana Ilala Mashariki, uko tayari? Uko tayari kwa power? Uko tayari kwa power? Dakika chache, ngoja ni paraphrase vitu. Amen. Ngoja ni paraphrase vitu vichache. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni tukio toka kwa Mungu lenye nguvu linalobadilisha maisha, ambalo kwa hilo Mungu humvika na kumjaza Mkristo nguvu na uwepo wake. Tarudia hiyo sentence. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni tukio toka kwa Mungu, tukio lenye nguvu linalobadilisha maisha, ambalo kwa hilo Mungu humvika na kumjaza Mkristo nguvu na uwepo wake. Hiyo ndio Matendo 1:8. Hiyo ndio Matendo 1:8. Hiyo ndio Luka 24 mstari wa 49. Naenda haraka ama niko sawa sawa? Haraka sawa sawa. Sawa sawa, asante. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Ni ahadi kwa ajili ya Wakristo wote. Ni ahadi kwa ajili ya Wakristo wote. Ni ahadi kwa ajili ya Wakristo wote. Matendo 2 mstari wa 4. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Ni agizo kwa Wakristo wote. Ni agizo kwa Wakristo wote. Waefeso 5:8. Alafu Matendo tuliyoisoma 1:4 mpaka 5. Jamani haleluya. Jamani haleluya.
Yesu Kristo alikataa watu wasio na roho kusimama na kusema habari zake, kwa sababu alijua watakuwa defeated. Akasema kaeni humu ndani, msitoke nje mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Sifa ya mashahidi wa Yesu Kristo ni mtu aliyevikwa uweza utokao juu. Hajavikwa uweza utokao juu, hana sifa ya kuwa mashahidi. Siku moja mtumishi wa Mungu, askofu wa Church of God, anaitwa Benson Idahosa, alikuwa amejenga kanisa lake, ameweka balcony kama hiyo, akawa anasoma matangazo katika ibada. Amemaliza ibada, anasoma matangazo, anasema vijana mtakutana katika ukumbi namba 4. Kulikuwa kuna kumbi nyingi katika kanisa lake. Baada ya ibada, vijana mtakutana kwenye kumbi namba 4, alafu wanawake mtakutana katika ukumbi namba 2. Namna hiyo anasoma matangazo. Kulikuwa na dada mmoja kwenye hiyo ibada anatamani kumuona askofu, na amekaa yule dada katika balcony. Kumbe wakati anasogea mbele ameshafika mwisho wa balcony. Askofu anaendelea kusoma matangazo. Dada yule akaanguka kutoka kwenye balcony ile mpaka chini, akapasuka kichwa, ubongo ukamwagika kama maziwa hivi. Kanisani. Mwambie jirani yako, kanisani hapo. Baba askofu ile, na akaona kichwa kimepasuka, ubongo umemwagika namna hiyo, umesambaa. Yeye akaendelea kusoma matangazo. Akaona pa mtu ubongo umesambaa. Akasema okay, kama nilivyokuwa nasema hivi, nilikuwa nimefikia wapi? Watu hata wanamkumbusha, kafa mtu, kapasuka kichwa, watu wote wamepoa. Akasema jamani, hivi nilikuwa ninasema, nilikuwa nimefika wapi kupangilia ratiba ya idara kukutana, kanisa zima lipoa. Akasema niangalieni mimi huku, achaneni na huyo. Ukisikia maneno ya askofu, niangalieni mimi huku, achaneni na huyo. Watu hata wanamwangalia tena askofu, si wanaona tena askofu hana upendo. Mtu kafa kwenye macho yake, askofu anataka kuendelea na matangazo. Watu hawamwangalia askofu, watu wanamwangalia hapa itakuwaje? Mwalimu kafia kanisani. Askofu Benson Idahosa akasema, basi naona kwa sababu sikilizi, hebu ngoja tumrudishe yule bwana naye niharibia ibada. Mtu ambaye ubongo umemwagika na umesambaa anasema ananiharibia ibada. Huyu naye ananiharibia ibada, ngoja nimrudishe tuendelee na matangazo. Unajua alifanya nini? Askofu akanena kwa lugha akasema rabosakaba randa kosanda rabosaka. Unajua ubongo uliosambaa ukarudi kwenye fuvu, alafu fuvu likaunga, alafu dada akazinduka, akukawa hakuna kama ubongo ulimwagika. Dada akasimama, kanisa likasimama kwa shangwe, akaa kimya. Ni wakati wa matangazo, tusipotezeane muda.
Mungu amewahi kuwa na watu hii dunia wana miguu miwili kama mimi na wewe, ambao walikataa Ukristo wa kawaida ambao hauna matokeo. Haipendezi kuitwa Nasoro alafu ukawa na majawabu kama wanavyofanya Waislamu. Inatakiwa ukiitwa John uwe na majawabu kutoka mbinguni kwa damu ya Yesu. Sijui kama unanielewa. Ukiitwa Stefano uone vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Sijui kama unanielewa. Mnajua Stefano alipojaa Roho aliona vitu ambavyo hakuna mhubiri amewahi ona. Biblia inasema akainua macho yake mbinguni, akaona kwa mara ya kwanza Yesu Kristo amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Akaona kwa mara ya kwanza mtu amesimama. Biblia yako kama siku zote Yesu kakaa. Lakini kuna jitu lilijaa Roho, wanataka kuliua, likawapa story. Lilivyoinua hivi macho mbinguni, likaona Yesu kasimama, likasema naona mwana wa Mungu amesimama katika kiti akinitizama. Watu wanashangaa. Ukijaa Roho utaona vitu ambavyo watu hawaoni, utasema vitu ambavyo watu hawajawahi sema, na utafanya vitu ambavyo watu hawajawahi fanya. Muulize jina lako, jina lako nani jirani? Gideon. Majina makubwa makubwa. Isaya. Isaya huna hela. Isaya huna kazi. Isaya huna baskeli. Lakini umebeba jina Isaya, tupe jina letu. Mwambie jirani yako changamka. Mwambie jirani yako changamka. Ukishajaa Roho utaona mafunuo. Ukijaa Roho utaona vitu. Ukijaa Roho utasema vitu. Alafu hivi vitu vya kidunia havitakubabaisha. Utakuwa na majawabu navyo wakati wowote na kwa mtu yeyote. Sijui kama unanielewa. Miujiza itafanyika kama maji. Nataka nikuhakikishie, jaa Roho leo uone matokeo kwa damu ya Yesu. Jaa Roho leo uone mabadiliko kwa jina la Yesu. Jaa Roho leo upate hekima ya Roho Mtakatifu. Jaa Roho leo upate badiliko la kweli. Jamani amina. Jamani amina. Mkesha wa mwaka mpya, washirika wangu baadhi kanisani niliwaambia sikuwekei mkono. Tukisoma katika maandiko, kuna jamaa mmoja alikuwa na Yesu mtatata, aliacha kuweka mkono, ikawa kivuli chake kiinua watu. Kanisani kwangu mwaka mpya huu nikasema watu ambao una matatizo, tia laini, weka mwanga wa taa. Sijui kama unafikiria. Nikasema kivuli changu. Kwa nini? Si nimesoma? Si kuna jamaa lilifanya vitu kama hivyo ulipo kwenye maandiko, na mimi nimesoma, na mimi nataka kuapply hiyo, na mimi sina roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kivuli changu kikikufikia, unapigwa deliverance, unakula power. Washirika wangu wako hapa, waliiona hiyo kwa macho, sio tu kutoka kwenye maandiko, waliiona kwa macho. Ili watokea washirika wa kanisani, kivuli kilifungua, pepo walitolewa, watu waliponywa. Kivuli kama hiki unachokiona kinatembea. Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Kwa nini niliamua kutia kwenye matendo? Nakataa with passion kuwa mchungaji wa kawaida, kuwa mchungaji wa kawaida. Sitaki kuwa mchungaji wa kawaida. Wako wa kawaida wengi. Nataka nisiwe wa kawaida ili niweze kuleta uamsho. Uamsho unataka kitu cha ziada. Uamsho unataka moto wa ziada. Uamsho unataka maamuzi ya ziada. Uamsho unataka hasira ya ziada. Uamsho unataka kujitoa kwa ziada. Na uamsho unawezekana kwa damu ya Yesu. Piga kelele, inawezekana. Piga kelele, inawezekana. Kwanza inaanza, unakataa hali ya kawaida. Unakataa Ukristo wa kubabaisha. Unakataa ujana wa kubabaisha. Mchana umeokoka, usiku mwanga. Ukristo kama huu hatuutaki. Kama umeamua kuokoka, Okoka mzima mzima. Mchana tujue sawa na usiku iwe sawa. Si unanielewa? Yaani kama umeamua kuokoka, uhitaji ulinzi wa mchungaji. Uhitaji ulinzi kama huo. Wala uhitaji mtu wa kufuatilia. Unajua mbinguni wananiamini, mbinguni wananiheshimu, uamuzi wangu wanauthamini na mimi nauthamini. Hakuna mlinzi. Mlinzi ni we mwenyewe. Hakuna michanganyo, hakuna boyfriend wala girlfriend. Hao watu wapishe mbali. Hiyo sio tabia ya Afrika, hiyo ni tabia ya wazungu waliofeli. Tumeamua kuokoka, tunaweka mbali dhambi, tunaweka mbali ushuhuda, tunaweka mbali mazoea yanayoharibu ushuhuda, tunaweka mbali tabia zinazoharibu Ukristo, tunaweka mbali mienendo isiyomfanania Kristo. Kama tumeamua kweli kweli kumfuata Yesu Kristo, tunabeba msalaba na tunamfuata Yesu Kristo. Hakuna kuchati usiku wa manane kama wanga. Tunalala tupate afya, maana tunampenda Yesu wa Galilaya, tunataka kufanana naye. Yesu hakuwa mzinzi, Yesu hakuwa mlevi, Yesu hakuwa tapeli. Yesu ni mwenye haki, Yesu ni mtakatifu, Yesu ni mwaminifu. Kama unapenda hiyo piga kelele fire. Sema fire ya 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 ya. Inaenda hiyo. Ukiona uendi na fashion. Ni washamba tu ndio wanaenda na fashion. Ukiokoka unaenda na standard ya neno la Mungu. Unaenda na neno la Mungu. Unalifuata neno la Mungu kwa gharama yoyote. Watu wanasema umezeeka sawa. Wanasema we mshamba sawa. Wanasema ujielewi sawa. Wanasema una kielele sawa. Wanasema umeokoka sana sawa. Nimeamua kumfuata Yesu. We sema unavyotaka, huwezi kuniondoa kwenye njia ninayotaka kwenda. Nimekataa Ukristo wa kienyeji. Wangapi hapa mnakataa Ukristo wa kienyeji? Ukristo wa kifafa. Jesus, thank you. God bless you. Ukristo wa kifafa. Jumapili kanisani, Jumamosi beach. Katika hali ya kanisa kama hili unapata muda wa kwenda beach? Hali ya kanisa kama hii, kanisa linalia, kanisa lina hali nzito, kanisa limeshindwa kutoa majawabu. Huko tu kwenye idara za vijana, siku yenu ya vijana watu hawatokei, utaenda beach? Unakuja mchungaji, idara ya vijana hawaji. Kwa hiyo unataka tukufanyeje? Hawaji vijana, mbona kanisani wanakuja? Si ndio wao? Hali ya vijana huko ikoje? Mahudhurio. Mnatusumbua Jumapili. Unakuja na matangazo vijana wabaki. Si mna siku yenu? Mnaingilia siku ya mchungaji ya nini? Si mna siku yenu nyinyi? Jumanne ni siku ya vijana. Alhamisi ni siku ya vijana. Siku imepata matatizo gani? Watu hawaji. Unakuja kufanya robbing Jumapili baada ya ibada. Wazee wa kutangazia wake. Umeongea vizuri, hawana power. Ngoja niwaambie ni ibada. Ibada. Hata ibada tu ya vijana. Kijana tu mmoja akaamua kupata hasira, akajiuliza maswali juu ya mambo yanayoendelea kwenye idara na hayana majawabu. Akaamua kumtafuta Mungu. Siku akisimama zamu yake, watu wanajaa. Nakwambia kitu cha kweli. Watu wanasema ana kitu. Ila wakikupanga wewe. Si unaelewa? Kuna kitu lazima kibadilike. Jamani sawa? Jamani sawa sawa? Jamani sawa sawa? Kuna vijana hapa wanampenda Yesu. Unajua vijana wana ajenda yao, mojawapo ni kushuhudia. Leo wanaoua ujasiri. Nini tatizo? Hawana power. Kwa hiyo tumepata ugonjwa.
unaotuletea matatizo. We are powerless. Ngoja niwaambie, ni kazi ya Mungu inaendeshwa na nguvu za Mungu. Akili ya binadamu haijawahi kuendesha kazi ya Mungu. Na ndio maana Mtume Paulo alikuwa anawaambia watu, msifikiri hivi vitu mimi navifanya hivi, navifanya kwa nguvu zangu. No. Kuna kitu cha ziada ninacho. Iko neema ya Mungu juu yangu, ndio inaniwezesha kufanya haya kuliko mitume wote. Tunataka neema ije Ilala Mashariki. Tunataka neema ije Ilala Mashariki. Yaani ukitokea kwenye conference ya taifa, ukisimama hivi wanasema Ilala Mashariki, ile chata ya Ilala Mashariki. Hao ndio chata ya Ilala Mashariki. Ukitokea hivi wanajua huyo jamaa hana masiara, anampenda Yesu kwa namna ya ajabu. Jamani, haleluya. Tunahitaji power. Maandiko yanasema katika Matendo ile 1:8, watu wale walipaswa kuwa mashahidi. Wanafunzi wa Yesu kimsingi wale wote watu wa Yerusalemu. Ukitaka kusoma vizuri utaangalia ule mstari wa 12 kwenye Matendo 8:12 au mstari wa 11 na 12, utakuonyesha wanafunzi wa Yesu hawakuwa watu wa Yerusalemu. Na hayo maneno anayakoti malaika, anawaambia enyi watu wa Galilaya, jinsi mmeona mwanaume anaondoka, ndio vile vile mwanaume atarudi. Malaika anatuambia hawa wanafunzi walikuwa watu wa Galilaya, lakini walienda Yerusalemu wakachezesha ngoma kama kawaida. Umeelewa? Yaani wakaenda ugenini na wakatamba kama kawaida, wakapiga fire kama kawaida, wakapiga deliverance kama kawaida, wakapiga healing kama kawaida, wakapiga prophecy kama kawaida, wakafanya ishara na maajabu kama kawaida, lakini sio watu wa Yerusalemu, watu wa Galilaya. Ukiwa na power popote kinawaka, popote kinapendeza. Nataka nikwambie, sijui huko Viwege inapendeza, huko Majoe inapendeza, huko Chanika inapendeza, huko Zingiziwa inapendeza, popote kinawaka. Piga kelele, sema waka. Jamani, amina. Unajua nguvu ya Roho Mtakatifu tunahitaji sana. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno. Kwa sababu gani? Mambo matatu nataka nikupe. Jambo la kwanza, ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio chanzo cha nguvu. Ndio chanzo cha nguvu. Nataka nikupe mambo matatu. Ndio chanzo cha nguvu zetu sisi wa Kristo katika maisha yetu na huduma zetu. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio nguvu ya kushinda majaribu na kuishi maisha matakatifu. Matendo 1:4 tumesoma ile, na Matendo 8:13. Nguvu za kushinda majaribu na kuishi maisha matakatifu. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio tunapata nguvu za kuomba kwa ufanisi zaidi. Tunapobatizwa katika Roho Mtakatifu tunapata nguvu ya kuomba kwa ufanisi zaidi. Warumi 8:26 mpaka 28. Nguvu za kuomba kwa ufanisi zaidi. Warumi 6 na Warumi 8:26 hadi 28. Jambo jingine, kwa nini ni muhimu? Kwa sababu tunapata nguvu ya kulielewa neno la Mungu vizuri zaidi. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Na Yohana 16 mstari wa 13. Kwa nini ni wa muhimu zaidi ubatizo wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu ndio unaotupa nguvu ya kufanya matendo ya Yesu Kristo. Yohana 14:12 na Yohana 16. Kwa nini ni muhimu ubatizo wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu unatutia nguvu ya kuhubiri kwa ufanisi. Matendo 4:8. Kwa nini ni muhimu mno ubatizo wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu unatusaidia kutambua sauti ya Mungu kwa uwazi zaidi. Warumi 8:16. Tunawezaje leo kujazwa na Roho Mtakatifu? Rahisi sana. Ni lazima tufanye mambo matatu kabla ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, lazima tuwe tumeokolewa. Tumetubu dhambi zetu zote, kwa kumaanisha kuziacha. Matendo 2:38 hiyo. Hilo ni jambo la kwanza. Na natumai sisi sote hapa tumeokolewa. Jamani, amina. Jambo la pili ambalo unatakiwa kufanya, lazima uwe na njaa na kiu ya kumtaka Mungu. Kama ninavyokuambia mimi, Ukristo wa kawaida mimi siukubali. Ukristo wa kukemea pepo, mpaka pepo mwenyewe anasema naona mmechoka, naomba niwasaidie. Hata mimi mwenyewe nataka niondoke, tusichoshane. Ndio namuuliza pepo, pepo unasemaje? Anasema mniletee vitunguu viwili na mayai matatu. Na kwa jinsi mlivyochoka mnaona bora tumpe tu aondoke. Ukristo hivyo bwana, hapana bwana. Jamani, amina. Ukristo wa namna hiyo bwana, hapana. Amen. Amen. Nataka vijana wenye njaa, vijana wenye kiu ya kumtaka Mungu. Unajua, ukimpata Mungu kwa Roho wake Mtakatifu utabarikiwa, utapata baraka. Jamani, amina. Nataka upate baraka, nataka ubarikiwe. Na ili ubarikiwe lazima umpate Roho Mtakatifu kweli, akujaze, akukalie, ayaendeshe maisha yako. Jambo la tatu, lazima uwe tayari kumtii Mungu na kuwa shahidi kwa ajili yake. Matendo 5:32. Hiyo nimesema lazima uwe na njaa na kiu ya kumtaka Mungu. Mathayo 5:5 na Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Unampokea Roho Mtakatifu kwa imani. Imani ndio kitu cha lazima ili uweze kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Wagalatia 3 mstari wa 2 na mstari wa 5 na mstari wa 14. Unampokea Roho Mtakatifu kwa imani, nimesema.
Imani ndio kitu cha lazima ili uweze kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Wagalatia 3:2, Wagalatia 3:5, Wagalatia 3:14. Jambo la pili, lazima umwamini Mungu kwamba atakupa Roho Mtakatifu. Lazima umwamini Mungu atakupa Roho Mtakatifu. Yohana 7:38. Yohana 7:38. Lazima umwamini Mungu kwamba atakupa Roho Mtakatifu. Yohana 7:38. Kuna hatua muhimu za kufanya. Dakika chache hizi zitakazofanya. Nitajitahidi kila nitakayosema nitakupa andiko. Ya kwanza, kama tutaomba lazima tuombe kwa imani. Luka 11 mstari wa 9 na mstari wa 13. Lazima tuombe kwa imani. Lakini jambo la pili, kama tutapokea lazima tupokee kwa imani. Luka sura ya 10 mstari Luka 11 mstari wa 10 na Marko 11 mstari wa 24. Jambo la tatu na la mwisho, kama tutanena lazima tunene kutoka ndani ya moyo wetu ama ndani ya moyo wako kwa imani. Kwa hiyo kama tutaomba, tutaomba kwa imani. Kama tutapokea, tutapokea kwa imani. Kama tutanena, tutanena kwa imani. Matendo 2:4 na Yohana 7:37. Roho Mtakatifu anatembea jioni hii, usiku huu, kwa wale wote ambao wameweka mioyo yao wazi, kwa wale wote ambao wako tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Kama nafasi itatosha, watu watakamatwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujazwa imani, kujazwa Roho, kujazwa neema, kujazwa nguvu za Mungu. Sasa Roho Mtakatifu anatembea kwenye kusanyiko hili jioni hii kwa watu walio tayari. Pokea Roho, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea Roho, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaomba, unaomba kwa imani, unapokea, unapokea kwa imani, unanena, unanena kwa imani. Warabosaba riarikoriba, viongozi watapita rakaribosaba erilabora basa. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yako kama maji, ziko juu yako kama maji, ziko juu yako kama maji. Pepo hakai hapa, magonjwa hayakai hapa, vifungo havikai hapa, mateso hayakai hapa, unyonge ukai hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo, pokea Roho Mtakatifu jioni, pokea Roho Mtakatifu jioni. Ahadi ya Baba, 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 ahadi ya Baba. Pokea baraka ya Roho Mtakatifu. Omba kama hutaomba tena. Omba kama hutaomba tena. Rakosa kaba. Rabosa ba. Rabosa. Rabosaka. Rabosa. Rabosaka. Rabosaka ba. Yakasaka. Yarabosa. Yarakosokola. Yarabasa. Yarakosakaba. Rabosiba. Yarakasakaba. Yarabosaba. Pokea roho, pokea roho, pokea roho, pokea roho. Eneo hili inua mikono, pokea roho. Eneo hili inua mikono, pokea roho. Roho Mtakatifu namwona eneo hili anataka kujaza watu wake vizuri. Ndio. Dada umepata ndio. Baba umepata ndio. Kaka umepata hiyo ndio. Pokea, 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 pokea. Karama ya Roho Mtakatifu pokea, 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 pokea Roho Bwana.
Saba. Eribosa. Neema ya Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, baraka za Roho Mtakatifu, ushindi wa Roho Mtakatifu, kibali cha Roho Mtakatifu, wepesi wa Roho Mtakatifu, neema ya Roho Mtakatifu iwe juu yako. Karibu sana. Ni ahadi ya Baba juu yako. Hautakuwa Mkristo kawaida, hautakuwa kijana wa kawaida, hautakuwa na mashaka katika maisha ya Kristo. Baraka zitakuwa wazi, mafunuo yatakuwa wazi, karama zitatenda kazi wazi wazi, huduma itakuwa. Omba, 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 omba. Zama, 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 zama. Huu ni usiku wa Roho Mtakatifu. Huu ni usiku wa Roho Mtakatifu na wewe. Huu ni usiku wa Roho Mtakatifu na moyo wako. Huu ni usiku wa Roho Mtakatifu na maisha yako. Huu ni usiku wa Roho Mtakatifu na hali yako. Huu ni usiku wa Roho Mtakatifu na mazingira yako. Yuko mtu anapokea kitu kikubwa kutoka kwa Roho Mtakatifu. Inua mikono, pokea hicho kitu. Pokea hicho kibali. Pokea hicho kibali.